NBC Premier League hii leo KMC, timu rasmi ya manispaa ya Kinondoni wanawaalika dimbani mabingwa wa zamani wa Tanzania bara Mtibwa Sugar kutoka kaskazini mashariki mwa mkoa wa Morogoro. Ni mchezo ambapo kwa namna yoyote ile kila timu inatafuta heshima na kuongeza msimamo uwe katika hali nzuri kabisa. Nikukumbushe kwamba KMC, Juma Kaseja ambaye yuko pale langoni, lakini kikosi chao kinaendelea kuimarika katika safu ya kiungo na Masudi Abdallah, hali kadhalika Mateo Antoni yuko katika safu ile. Mtibwa Jeremia Kisubi, kijana huyo ambaye yuko kwa mkopo katika kikosi cha timu ya Mtibwa. Kiungo wao ni Baraka Majogoro, hii leo anapata fursa ya kuanza. Nikukumbushe kwamba tangu mwanzoni mwa miaka 2000 akianza kutumikia timu ile ya Moro. Huyu ni Itimana Thierry, kocha huyu wa timu ya KMC. Lakini huyu ni Salum Mayanga, licha ya kuwa kocha ya timu ya Mtibwa, yeye ndio mwanzilishi wa timu kutoka kwa wasaidizi wake. Naam, karibu katika kabumbu, mchezo wa mapema zaidi, mchezo namba 178 ni kati tu ya ile michezo yote itakayochezwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Nachezwa maridadi kabisa, Miradi Uthmani Madenge. Miradi weka tena Kelvin Kijiri, Hassan Kabunda, cheza Miradi Uthman, lakini tayari yote ya KMC alikuwa mbele ya mlinzi wa mwisho wa timu ya Mtibwa Sugar. Na wekwa vizuri tena, weka tena ndani kule, anapangua goalkeeper Juma Kaseja, anaonyesha umahiri na uzoefu, anaipangua ile kiustadi kabisa. Juma Kaseja, Juma K Juma, ilikuwa ni George Makanga. Charles Rafia weka tena Miraji Othmani Madenge, Miraji kunja vina jazwa kule na kwenda nje, goal kick. Ilikuwa ni Februari 12 ilipotangazwa rasmi kupanda daraja baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya Mlale JKT pale Songea. Weka vizuri na weka ndani ya nyavu, Mtibwa anaandika bao. George William Said Hamisi Ndemla. Ni vipimo madhubuti kabisa ambapo mlinda mlango Juma Kaseja pengine akidhani kwamba mpira ule unakwenda nje ili unakataa. Ni George Makanga aliweka vipimo sahihi ndani ya nyavu. George Makanga aliweka vipimo madhubuti kabisa ambapo mlinda mlango Juma Kaseja licha ya juhudi zote alizofanya, weka nafasi kule, anacheza goalkeeper kwa ni kichwa maridadi kabisa, litengenezwa ile Mateo Anton katika ligi kuu ya Tanzania kwa muda mrefu, kiasi ya miaka 26 mfululizo bila kushuka. Inafuatiwa na Kagera, nafasi hiyo anaweka goli, anasawazisha Mateo Anton, bao la kusawazisha Mateo Anton, bao la kusawazisha, mchezaji ambaye amejiunga na KMC akitokea KMKM ya kule Zanzibar. Ndio kwanza ana msimu mmoja na nusu akiingia katika dirisha dogo msimu uliopita na kufanya kuwa mzani sasa umebalance. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Charles Rafia, walijichanganya walinzi wa timu ya Mtibwa, akichomoka kwa kasi zaidi katikati ya walinzi wa timu ya Mtibwa. Juma Nyangi, Miraji Othman Madenge, Miraji Othman nje. Amepita katika timu kadha wa kadha kwa mkopo katika timu hii ya KMC. Said Hamis
Nikupe sadara.
Na hii ndio ambaye Mtibwa walionekana kana kwamba wanailalamikia, Wakiomba fadhila kutoka kwa mwamuzi. Taka kuna kitu anataka kufanya, weka vizuri kule, naondoshwa huku kupata matokeo mazuri. Mateo Anton, Teo Anton, mpira unakwenda nje, goal kick. Aliamua tu kunyoosha mwenyewe msuli. Aliamua tu kunyoosha mwenyewe msuli, tengeneza mipango madhubuti. Nafasi nyingine hiyo kwa Mtibwa. Ibrahim Ahmad Airika, ni penalty, ni penalty, yuko chini Ibrahim Ahmada Hilika ameangushwa chini na mwamuzi Abel William kutoka Arusha, anasema huo ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anajaribu kumpa semina elekezi. Penalty ni miguu 12 ya mtu mzima, anabeba dhamana na jukumu la kuhakikisha anaibeba Mtibwa, anaweka ndani ya nyavu bao la pili. Huyu ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa, anaweka ndani ya nyavu mpira ule Ismail Aidan Muhesa kwa mkwaju wa penalty baada ya Ibrahim Ahmad Irika kuchezewa madhambi ndani ya 18. Ismail Aidan Muhesa amemwangalia Juma Kaseja na wanapata bao lingine la pili Mtibwa. Kibabage kwenda huku, goal kick. Hassan Salum Kabunda kwa mboga ile. Timu iliyowatambulisha kwa haraka zaidi mapema ilikuwa ni Ashanti United. Kabumbu inatimia dakika 45. Inzi madhubuti kabisa ambaye KMC ilitaraji kumtumia katika ligi ya msimu huu na hali kadhalika vijana wa timu ya Dodoma Jiji nao walikuwa wakimhitaji. Hassan Salum Kabunda. Mululi, Brian Mululi Mayanja weka vizuri, Kaseja amekuwa ni mboga ile kwake. Toa pasi Upendo Charles Rafia, cheza kule Dickson Daudi Mbeikia, mlinzi wa kati nahodha. Toa pasi Upendo Charles Rafia, cheza kule Dickson Daudi Mbeikia, mlinzi wa kati nahodha, center half wa timu ya Mtibwa, anagawa majukumu kwa kila mmoja. Charles Rafia aliingia vizuri, lakini akachukua maamuzi ya kuhakikisha ule mpira hautoguswa na mchezaji yoyote wa timu ya KMC. Wameanza fupi, Nickson Kibabage Fia. Inafika vizuri, anacheza goalkeeper Kisubi, anacheza Al-Jahad, cheza Al-Jahad, goalkeeper Jeremia Kisubi. Hassan Kabunda, mwamuzi anasema ipigwe faul kuelekezwa katika lango la timu ya Mtibwa. Baraka Majogoro vyo na anachukuliwa hatua za kinidhamu, ameonyeshwa kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana, amekwenda kuiosha ile nam. KMC mabadiliko yao ni Miraji Uthman Madenge, Kevin Isa Rashid katiwa kadi ya njano. Ikitokea Alliance ya kule jijini Mwanza. Aweso Aweso wana nafasi, Kibabage Kisubi ananyaka mpira ule. Hii ni ile moja kati ya kazi zile za kujitoa muhanga iliyofanywa na mlinda mlango Jeremia Kisubi wa timu ya Mtibwa.
Miongoni mwa shughuli pevu ambapo mlinda mlango wa timu ya KMC Juma Kaseja timu zote mbili zimekuwa na Kabunda kwenye D ile, mpira wa adhabu upigwe kuelekezwa kwenye lango la timu ya Mtibwa. Hassan Salom Kabunda alikuwa akijaribu kuwahadaa ishara ya mabadiliko kwa timu ya KMC, ambapo Kevin Kijili anakwenda kwenye bench. Kevin Kijili anakwenda kwenye bench na Hassan Kessy Ramadhan. Haya, si mbali sana pale kwa wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Uwesu weka pale goli, wanasawazisha bao la kusawazisha Hassan Kessy Ramadhan. Golikipa Kisubi akacheza ukamtoka. Ukampoteza yale malengo na Hassan Kessy Ramadhan. Ni mpira ambao mara nyingine nawekwa tena Mateo Anton. Nafasi sasa hiyo, jaribu kupita tena, anadhibitiwa Dickson Daudi Ndemla, George Makanga pangua goalkeeper Juma Kaseja. Kona. Kona. Steve Ilika, refari anasema twende. Awesu Awesu inawekwa tena nafasi, anaweka goli la tatu KMC, bao la tatu. Difensi ya timu ya Mtibwa imejichanganya na mechi inabadilika kukiwa kumesalia dakika 10 tu kabla mchezo haujamalizika. Kutangulia si kufika. Nilionekana kwamba Mtibwa walifanikiwa kuudhibiti mpira ule. Juhudi binafsi za Mateo Anton zinawapa bao la tatu KMC. Shaban Musa Nditi, Sudi Slim, benchi la ufundi nawekwa vizuri na Isa Rashid, nawekwa tena. Haya, Baba Ubaya mimina tena kona. Mateo Anton, Mateo tena nadhibitiwa kule, bado Weso anacheza kule, goalkeeper Jeremia Kisubi anapangua. Kwani kazi nzuri Awesu Weso alijaribu, goalkeeper akacheza ule mpira kona. Chota unapaswa kuwa wakiungwana zaidi. Kadi ya njano, mpira umekwisha. Dakika 90 wanapata pointi zote tatu KMC. Ni huduma bora ambayo imetolewa na vijana wa timu ya KMC kwa makocha wa timu zote mbili, lakini KMC kwa haraka zaidi. KMC 3 Mtibwa Sugar 2. Hatuna la ziada, asante na kwaherini.